Sikia tu, lakini hata wengine hatujaanza kupelekana na yeye. Tunasikia tu mambo ya Yesu. Na tunasikia aliwekwa msalabani na alifanya nini? Na alikufa na akafufuka. Tunasikia tu hiyo story. Na ni vizuri hata kama ni kusikia, kama yule mama ambaye alisikia story ya Yesu, aliita watu akamwambia, njooni mkaone mtu ameniambia maneno yote vile nafanyanga, kuja muone kama anaweza kuwa nani? Mesia. Wale watu walipokuja walisikia kutoka kwa mama Msamaria. Wakasikia, lakini hawakutosheka kusikia. Wakaenda wakachukua hatua, wakaenda kwa Yesu. Walipoenda kwa Yesu wakamsikiza, wakakaa naye. Alafu sasa wakamjua na wakaanza kushuhudia pia maneno yake, wakasema sio vile tu tuliambiwa na mama Msamaria, lakini hata sisi wenyewe tumejionea. Kwanza wakasema tumejionea zaidi ya vile alituambia. Bwana Yesu asifiwe. Kanisani kumekuwa watu wengi wamejaa, maana ni kusikia tu mambo ya Yesu. Inatakiwa sasa sio kusikia tu, ukaribie Yesu, akae ndani yako nawe ndani yake, mkule mkate pamoja na yeye, umuelewe. Unajua ukitaka kujua mtu umkaribie, muwe mnakula na yeye. Hapo sasa ndio utaanza kumjua kama anakulanga haraka haraka, kama ni mkoroku ama ako na tabia hata table manners. Hello.
Mkorofi.
Yeah. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tusiwe tu ni kusikia mambo ya Yesu. Sio kuhubiriwanga tu na pastor kanisani, kuhubiriwa na mhubiri tu, unasikia mambo ya Yesu. Unajua hata Ayubu katika Ayubu 42 verse 5 anasema, nimekuwa nikisikia mambo ya Mungu, lakini sasa nimemjua na nimemuona kwa macho yangu. Bwana asifiwe. Hata Yesu, usikuwe tu uko kanisani kwa kusikia tu mambo ya Yesu. Unasikia ati pastor alisema kanisa yetu wanasemanga mafundisho ya kanisa yetu ni hii. Hapana, wewe kaa na Yesu, uende pamoja na yeye, umkaribie, mkae na yeye, akae ndani yako, afike pahali mkae pamoja na yeye. Praise God.
Amen.
Luka 24 ndio nataka tuone vile Yesu alifufuka, alafu akawa kuna watu ambao hawalikuwa tu wanasikia mambo yake, lakini hawakuwa wamemjua vizuri. Luka 24, Luke chapter 24, tutaona hapo Yesu wakienda Emau. Ni ahete mugate ngahingũka maitho. Tuliongea hiyo maneno. Kuna wale walichekelea Elisha. Wakasema ni kipara. Wacha kuchekelea pasta juu ya weakness yake, mtumishi wa Mungu. Maana kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakiyaleta manukato walioweka tayari. Wakalikuta lile jiwe limevingirishwa mbali na kaburi. Wakaingia wasiuone mwili wa Bwana Yesu. Ikawa walipokuwa wakifadhaika kwa ajili ya neno hilo, tazama, watu wawili walisimama karibu nao, wamevaa nguo za kumetameta. Nao walipoingiwa na hofu na kuinama kifudifudi hata nchi, hao waliwaambia, kwa nini mnatafuta aliye hai katika wafu? Hayupo hapa, amefufuka. Kumbukeni alivyosema nanyi alipokuwa akaliko Galilaya, akisema, imempasa mwana wa Adamu kutiwa mikononi mwa wenye dhambi na kusulubishwa na kufufuka siku ya tatu. Halo. Nataka tuone hapo vile Yesu alifufuka hiyo siku. Halo. Alipofufuka, twende mstari wa 13. Na tazama, siku ile ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja, jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa 2. Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo hayo yote yaliyotukia. Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia, akaandamana nao, akaandamana nao, macho yao yakafumbwa wasimtambue. Akawaambia, ni maneno gani hayo mnayosemezana hivi mnapotembea? Wakasimama wamekunja nyuso zao.
Akajibu mmoja wao jina lake Kleopa, akamwambia, je, wewe peke yako umgeni katika Yerusalemu hata huyajui yaliyotukia humo siku hizi? Akawauliza, mambo gani? Wakamwambia, mambo ya Yesu wa Nazareti, aliyekuwa mtu nabii mwenye kuamini yote aliyowasema manabii. Je, haikumpasa Kristo kupata mateso hayo na kuingia katika utukufu wake? Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Wakakikaribia kile kijiji walichokuwa wakienda, naye alifanya kama anataka kuendelea mbele. Wakamshawishi wakisema, kaa pamoja nasi kwa kuwa kumekuchwa na mchana umekwisha. Akaingia ndani kukaa nao. Ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, alitoa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa. Yakafumbuliwa macho yao, wakamtambua. Kisha akatoweka mbele yao. Wakaambiana, je, mioyo yetu haikuweko ndani yetu hapo, haikuwaka ndani yetu hapo alipokuwa akisema nasi njiani na kutufunulia maandiko? Wakaondoka saa ile ile wakarejea Yerusalemu, wakawakuta wale 11 wamekutanika nao na wao na wale waliokuwa pamoja nao wakisema, Bwana amefufuka kweli kweli, naye amemtokea Simoni. Na waliwapa habari za mambo yale ya njiani na jinsi alivyotambulikana nao katika kuumega mkate. Praise God. Hiyo ni hadithi refu sana, ni maandiko marefu sana. Lakini kwa kifupi, wale watu walikuwa wanaongea juu ya kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Halo. Yesu alipokuja hawakumjua. Kwa maana wale walikuwa tu wamesikia story kutoka kwa wana Yerusalemu. Na Yesu alipokuja hawakumjua mwenyewe. Na hapo ndipo tuko na watu kanisani wamejua story ya Yesu Kristo. Wanasikia kuna Yesu alikuja, akawekwa msalabani, akakufa, akafufuka. Lakini hawajawahi kuwa, inaitwa personal encounter. Hawajawahi kukutana na nguvu zake, kumuelewa yeye mwenyewe. Na ni kwa wakati hawa watu walikuwa wanatembea, walikuwa wanaenda na wakiona Yesu hapa, wanaona yeye hajui. Wanamuuliza, kwani wewe peke yako ndio haujui ile mambo ilifanyika Yerusalemu? Wanajiona wanajua sana. Hata kanisani, hata kwa dini, kuna watu wanajiona wanajua sana mambo ya Biblia. Kuna watu wanajiona sana wanaelewa sana mambo ya Yesu Kristo, lakini hawajawahi kukutana na yeye wamjue vizuri. Praise God. Hawa watu wakati walikubali kumkaribisha, wakamwambia, wewe rafiki, inaonekana kumeanza kukua usiku, karibu uingie hapa kwetu ili ulale, alafu utaamkia. Hapo ndipo walipata mambo mazuri. Hapo ndipo walipokea baraka. Praise God. Walipomkaribisha Yesu katika mboma yao, walipomkaribisha hata katika shughuli zao za kukula, walimkaribisha, wakaingia, wakaketi, akaanza kuwapatia maneno. Praise God. Hapo kuna mambo mawili. Kitu ya kwanza ni kukubali kuelewa neno la Mungu. Sababu wakati walikaa, Yesu alianza kuwafundisha neno la Mungu. Na wakati walianza kusomewa, unasikia ati Musa na manabii. Musa na manabii ni kitabu cha Mungu. Maana kabla ya Yesu kukufa hakukuwa agano jipya. Kulikuwa tu agano la kale. Ilikuwa inaitwa Musa na manabii. Musa ni ile vitabu vitano. Wakati unasikia unasoma Biblia unaambiwa nasoma Musa. Ukisikia mtu anasema alisomewa Musa, hiyo ni vitabu vingapi? Vitano. Ile ni Mwanzo, Kutoka, Lawi, Hesabu, Kumbukumbu. Halo? Na hiyo nao na manabii, si ndio tena inaanza manabii kina Isaya, Jeremiah, Danieli, si hao wote, Mika, hizo wote. Kwa hivyo sasa wanasema ati alianza kuwasomea Musa na manabii. Alianza kuwasomea neno. Wakati walianza kusikiza neno polepole, sasa sio kwa njia. Halo? Sasa sio kwa njia, ni kwa wakati wameketi. Unakaa, unakubali kuketi chini. Unaelewa neno la Mungu. Ila unasomewa ama unajisomea, ukae uwe na nafasi ya kupata nini? Neno la Mungu. Hapo ndipo wakaanza sikia moyo yao inaanza kuchomeka. Na wakati walipokaa sasa wakaanza kumwambia Yesu, karibu tukule mkate. Wakakula mkate pamoja. Alipokuwa anashukuru akakata, kumega ni kupasua hivi. Akaumega, akaanza kuwapatia. Alipowapatia hivi, macho ikafanya nini? Ikafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Sio kutembea tu, wakati walikuwa wanatembea kwa njia wakijiona wanajua sana. Wakienda wakisema, kwani wewe peke yako ndio hujui mambo ya Yesu? Wewe hata kwani wewe si ni mgeni Yerusalemu? Kwani wewe umetoka wapi? Hata hujui vile Yesu alisulubiwa, aliuawa. Walikuwa wanajiona wanajua. Sababu hawakuwa wameketi chini wakawa na muda mzuri na Yesu, na wakawa na wakati wa kula na kunywa pamoja na Yesu. Na ndiyo neno linasema katika Ufunuo 3:20 kwamba Yesu anasema, nimesimama mlangoni ninabishabisha, yeyote atakaye nifungulia mlango nitaingia ndani yake, tutakula na kunywa pamoja na yeye. Praise God. Hawa watu wawili walifungulia Yesu mlango kwa nyumba yao. Hata wakati walikuwa naona yeye hajui, kumbe alikuja akawafundisha neno. Na walipofundishwa neno, alafu akakatiwa mkate, macho ikafanya nini? Hata wewe wacha kuendaga kanisa kama ni kutoroka kwa mbio. Unaenda dakika 30, unaenda ni kama uko kwa njia unatoroka. Unasema ninakuja lakini wacha niingie hapa kanisa nipitie kidogo nikuje. Yaani wewe unaenda na Yesu kwa njia tu. Mkiongea hata wewe hutaki kusikiza. Unataka tu kumpatia maneno. Unajua walikuwa wanamwambia, "Hey wewe, kuna mtu alisulubiwa, aliitwa Yesu, aliwekwa msalabani." Hawataki kumpatia muda. Hata ilikuwa akapigwa viboko. Hata alienda hata kwa Pilato. Wanampatia maneno, ni maushuhuda, ni mawimbo, ni nini, lakini hawakuwa wanapatia Yesu nini? Nafasi. Wakati walimpatia wakamwambia, "Bwana, karibu uingie hapa." Walipoketi, hapo ndipo alipata nafasi ya kufanya nini? Kuongea. Akawapatia neno. Ni vizuri hata wewe sio tu kupitianga, sio tu kwenda kukimbia kanisa, unatoa sadaka, unaenda unainama, unaenda tu unasema mbele ya Mungu, unaenda najua Yesu alifanya, wewe unaenda. Hapana, sio hivyo inatakikana. Inataka unapata nafasi, unamkaribisha Yesu, anaanza kukuongelesha. Unawachilia neno la Mungu, unasoma neno la Mungu polepole, unasikiza, unahubiriwa neno la Mungu, unafundishwa ili uweze kumjua Yesu na aweze kuja ndani yako, nawe ndani yako, mkule pamoja ili uweze kumuelewa. Na unapomuelewa utafunguka macho. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio unaona tumeishi katika kanisa, tumefungika macho, tumefungika masikio, sababu hatutaki kusikiza kutoka kwa Mungu. Tunataka sisi kuongea, tunajifanya tunajua. Kwani wewe hujasikia maneno? Kwani wewe umekuwa mgeni tu hapa Yerusalemu? Kwani wewe hujui mambo alisulubiwa? Aliwekwa kwa msalaba. Alienda. Wakati walimpatia Yesu nafasi, wakamkaribisha, akaanza kuwakatia mkate. Hapo ndipo na kuwapatia neno la Mungu. Hapo ndipo macho ilifanya nini? Watu wengi hawataki kukaa chini wafundishwe neno la Mungu. Hata kanisani wanapenda tu kwenda, hawa waende waruke waruke, Yesu, Yesu wa baraka, Yesu, Yesu wa baraka, Yesu alisulubiwa, Yesu. Wanataka tu kusema vile wanajua. Lakini ni vizuri kuketi kama vile tumeketi na kusikiza, maana wakati hawa watu walienda kwa njia walikuwa tu wanapiga mdomo, wanapiga maneno, kwanza wanaona Yesu anamwambia wewe ni mgeni, wewe hata hujui kitu, kwani wewe ni mgeni hapa, hata uelewi mambo, hata hujui. Wakati walikaa wakakubali Yesu aingie kwao na aketi chini na wakatulia, wakampatia. Imagine umekaribisha mgeni na ni yeye anasavu chakula. Yaani umeweka chakula hapo, umempatia nafasi afanye nini? Asabu. Walimwachilia Yesu akachukua mkate mwenyewe akafanya nini? Akawakatia. Sio ni ushirika mzuri?
Wakati waliingia na wakamwambia sasa karibu, feel at home. Akachukua mkate akafanya nini? Akakata. Alipokata akaanza wakampatia sasa nafasi, wakanyamaza. Wakampatia nafasi afanye nini? Awaongeleshe neno la Mungu kutoka kwa Biblia. Akawaambia kutoka kwa vitabu vya Musa, vitabu vya nabii, akawanenea. Na vile aliwanenea, hilo neno ambao walisikia ikaanza kuwafungua nini? Watu wengi wamekuwa wakiongea mambo ya Ukristo, wamekuwa wakiongea mambo ya dini, wamekuwa wakiongea mambo ya wokovu, lakini hawajawahi kukaa chini wafundishwe nini? Neno. Na neno wakati watakubali Yesu awakatishe chini na Roho Mtakatifu awaketishe chini, awafundishe neno, hapo ndipo macho yao itafanya nini? Itafunguka na watamuelewa Yesu. Wakati ilifunguka, ilipofunguka tu hivyo, naye akadisapia, wakabaki wakisema na huyu ni Yesu mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumpatie Yesu nafasi hata kwa maombi. Wacha kwenda tu kuongea, Mungu sina viatu, Mungu nyumba yangu nataka kubadilisha, Mungu nataka sasa watoto pesa. Patia hata Mungu nafasi kuongelesha kutoka kwa neno. Maana walimpatia mambo, walipatia Yesu maneno kwa njia, walimpatia kwa njia, maneno mingi. Lakini wakati walitulia wakaingia kwa nyumba, wakangojea akawapatia neno, alafu akawakatia mkate, macho yao ikafunguka na wakamjua Yesu. Praise God. Wakristiano wengi wako kwa njia, kazi yao ni kukimbia, wengine ni hata ni makrusedi, wengine ni makesha, wengine, lakini hawajapata nafasi watulie, wasikize na wamjue, wajue neno la Mungu vizuri na wamjue Yesu kupitia kwa Roho Mtakatifu, ili macho yao ifanye nini? Ifunguke. Wacha kuishi kwa njia, ukikimbia kwa njia. Keti hata kama Mariamu. Si tunakumbuka Martha na Mariamu? Martha si alikuwa anakimbia kimbia kusabu kwa nyumba, na Mariamu aliketi akasikiza kutoka kwa Yesu, akasikiza kwa utulivu, na Yesu akasema huyu ndiye amefanya ile jambo inastahili zaidi. Praise God. Na sisi tuwe na nafasi mzuri ya kuelewa neno. Tupatie Yesu na Roho Mtakatifu nafasi ya tufundishe nini? Neno, ili tufunguke macho, tumjue nani? Yesu Kristo. Bwana wetu atubariki na atusaidie tusiwe tu watu wa kutembea na Yesu, lakini tuwe na nafasi ya kuketi, kutulia, ili atunenee na atufundishe neno, ili tuweze kufunguka macho tumjue Yesu aliyesulubiwa na aliyefufuka. Wakati walijua hivyo, sasa hata hawakukaa hapo, waliondoka wakaenda kuhubiri Injili, wakaenda kuambia wengine Yesu amefanya nini? Amefufuka, maana tumejione, sio ile ya kuambiwa na kina Mariamu, sisi tumemuona. Nawe wacha kuishi tu na ushuhuda wa kuambiwa. Wewe jijulie, ili uanze nawe kuhubiria wengine ile mambo umeelewa. Hata kama ni neno usiseme nilisikia, uweze kusema neno nimelisoma na linasema hivi. Maana sasa sio kusikia. Maana utakuwa umesomeshwa Musa na manabii na hata New Testament na utakuwa Injili, utakuwa sasa unaongea kitu ambayo umejijulia. Mungu wetu atubariki.